Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kuna tumekutana kwa zote matu kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa madada LADYNAA baada ya kuwa ameleta taarifa TBT hii, Diamond akielezea kuhusiana na mahusiano yake ya nyuma, kwamba yeye ametembea na kina Wolper, na hadi Wolper ilibidi amtungie wimbo nataka kulewa lewa nataka kulewa, mambo kama hayo. Na watu wengine wanasema kwamba kwa kweli Diamond kama angekuwa na maradhi basi angeua wasanii wote. Kwa sababu ukiangalia cycle ambayo kapita nayo, wanawake ambao katembea nao, mastaa ambao katembea nao ni wengi kweli kweli. Right, kama jamaa angekuwa na maradhi basi watu wote hao ambao katembea nao Diamond wasingekuwepo hata mmoja. Yani wote wangekuwa wameshatangulia mbele za haki, kwa sababu katembea na mastaa wengi kweli kweli. Wakianza wakimtaja Wema Sepetu, wakimtaja Mheshimiwa DC, wakimtaja Penny, wakimtaja Zari the Boss Lady na watu wengi kadha wa kadha, kwamba Diamond kwa kweli angekuwa na maradhi basi kusingekuwa na wanawake tena hapa Tanzania. Wasa kwamba kweli leo ndo nimeamini sasa Diamond ni kichomi kuliko mtu yoyote hapa Tanzania. Hivi kweli kumbe hadi Jokate kwamba huyu hapa alikuwa amini kama Diamond alisha kutembea na Jokate, ila leo ndo ameamini kweli Diamond ni mtu wa hatari. Wanasema Diamond hakuna star yeyote ambaye hajawahi kutembea naye. Tukianzia kwa kina Wolper, Wema Sepetu, Kajala Masanja, Paula, Zuchu, Zari the Boss Lady, Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto, Penny na watu wengine. Jamani, ongezeni majina hapa, mimi nimesahau, lakini kina Inuoya wote ambao mnawajua nyie, mastaa wote Diamond kashatembea nao, hata ambao wengine hawajulikani Diamond katembea nao. Yani kuna Gigy Money, Tunda, Paula, Zuchu na wengine wengi Diamond alishatembea nao. Yani kifupi ni kwamba hakuna star yeyote ambaye anajulikana unayemjua wewe ambaye Diamond hajatembea naye, na bado listi inakuja. Huyu anakuambia hivyo kwamba Diamond hakuna star yeyote ambaye hajatembea naye. Right, kama maradhi yangekuwepo hakika Diamond asingekuwepo jamani. Hawa mastaa wote mnataka kutuambia kwamba hakuna hata mmoja ambaye tayari ameshajikwaa, wote ni wazima. Wasi kwamba ina maana Wolper Stylish ametoka na Diamond, Rich Mitindo anakula makombo ya Diamond, huyu huyu amemlala pia na Kajala Frida na mwanae pia ametembea naye. Wasanii wanajua kugawana jamani, wanaume. Wema Sepetu pia anacheka kinafiki tu, katembea na Diamond, katembea. Sasa mimi pale alipotoka na mheshimiwa na akasema akamwacha tu bila sababu, hapo ndipo nilichoka na akampa gundu mpaka leo, kila anayetembea naye anamwacha tu, maskini wa Mungu, kipolo cha mchuzi na utumbo. Sasa kwamba dogo kajua kutembea na wanawake kwa kweli. Wema Sepetu, Wolper, Aunty Ezekieli, Mheshimiwa Penny, Hamisa, Kajala, Zari, Tanasha, Zuchu, Gigy Money, Paula na kina Fevani wote watakuwa washatoka na huyu mwanaume. Diamond si wa kumwamini kabisa. Mimi leo nimemnyoshea mkono, sikuwahi kuamini. Sasa Makonda alivyosema, ndo nimeamini kwamba Kajala pia alitoka na huyu mwamba. Kwamba ukisikia fukua fukua kuna vijamba ushuzi wengi humu wanabwetuka tu, wanamwona Diamond ameshatulia sasa hivi, wanaona kawa ni mjinga, lakini Diamond kashamaliza kila kitu. Alikuwa anaitwa Sharobaro before. Diamond alikuwa anazagamua watoto hadi sio poa, yani mpaka unasema kwamba da we mwambo utakuja kufa vibaya. Kwa sababu Diamond amemwimbia Zuchu wimbo gani jamani? Wanasema kwamba kijana amejua kupita nao jamani, hadi sio poa. Leo nimeamini mimi mtoto wa mwaka 2000 jamani, kumbe Wolper ametoka na Diamond tena kitambo tu. Kweli wanaume nimekubali Diamond ni moto akotea mbali. Kumbe kawatumia wote, ndio maana wanapenda sana kumshobokea. Da, maisha haya Diamond ni hatari. Kumbe kwamba wanasema Gigy Money, Tunda, Paula, Zuchu, wengine nimesahau, halafu wote ni marafiki. Diamond ametembea nao, ila huyu kijana atakufa vibaya mno.
Naona Paula kama anaweza kujifunza kitu hapa. Maskini Paula, njoo umsikilize huku Diamond alivyotembea na hawa watu, halafu ndo jue kutofautisha. Wasema halafu kuna wakati Wolper alikuwa anajifanya ni best wa Zari. Sio hao tu, hata Hamisa pia alikuwa anajifanya ni best wa Zari. Sema tu Hamisa ndo washakuwa ni mtu ambaye alibahatika kupata mtoto na Diamond, ndio maana wanakuwaga wanamsema sana. Lakini ukweli ni kwamba wote hawa Diamond amezagamua. Sasa kwamba yani wanaume ukiwa na pesa kidogo tu umaarufu dada zetu utawatumia mpaka basi. Diamond kwa kweli amejua kuwanyosha hawa wanawake. Acha wakomeshe maana wanashobo kweli kweli. Anasema kutoka ni hizi ni kutoka maktaba, taarifa za ndani kabisa. Diamond alijua kuwanyosha kweli kweli hawa wanawake. Wanasema kwamba da, na mimi nipate pesa, hawa mastaa wapya wote nitapita nao. Nikipata pesa mastaa wapya wote nitapita nao. Ni swala la muda tu. Tena natamani nizipate kweli kweli, afu niwanyoshe, watajua hawajui. Sasa kwamba jamani, mimi nasemaje? Diamond ajengewe sanamu lake hapa Dar es Salaam. Maana ni mtu ambaye ameonyesha umwamba kwelikweli. Mwamba amejua kuwabamiza hawa dada zetu hadi sio poa. Alijua kuwanyosha hadi sio vizuri. Diamond wewe ni kiboko kwelikweli. Nimenyosha mikono. Nilikuwa nachukuliaga poa watu wakiongelea kuhusiana na mambo ya mizagamuo, nikahisi labda wanakusingizia, kumbe wewe ni moto wa kuotea mbali. Ise, chukua maua yako kaka, chukua maua yako ingali bado mapema. Nimekubali show, wewe ni hatari sana. Watu wamebidi wakubali kwamba kama mastaa wote hao wametajwa, hakuna ambaye alibakizwa na Diamond, basi Diamond ni moto wa kuotea mbali kweli kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana bwana. Weka comment yako hapo chini sipanayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati, na kugusa maandishi kwa subscribe baadaye kutokea kingine gusa mara moja, maana hapo kumoja kisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me, endelea kuenjoy taarifa zetu ambazo daily tunakuletea mwanafamilia wa Together Online. Tukutane baadaye tena kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.